Bila shaka utakuwa umeumisi sana Mshikemshike Viwanjani. Karibu katika dakika 25 za siku ya leo, twende pamoja katika Mshikemshike Viwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed, na moja kwa moja tuanze Mshikemshike Viwanjani kwa kuangazia kile ambacho serikali imekizungumza kuhusiana na harambee iliyofanyika jana. Serikali imetoa shukrani kwa wadau wote ambao wamejitokeza katika harambee iliyofanyika usiku wa jana kwa kuzichangia timu za taifa za Tanzania iliyoongozwa na Waziri Mkuu wa nchi hii Kassim Majaliwa. Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa amesema ni faraja kubwa kuona wadau mbalimbali wanaiunga mkono sekta ya michezo hapa nchini, huku akiendelea kueleza kwamba bado zoezi hilo la kuchangia timu za taifa linaendelea.
Jana tumeandika rekodi kwa kufanya harambee iliyotuwezesha kukusanya kiasi kikubwa cha fedha ambacho hakijawahi kutokea. Pale pale Mheshimiwa Waziri Mkuu alitangaza shilingi bilioni 3 na milioni 775, lakini mpaka leo asubuhi kwenye akaunti tuna zaidi ya shilingi bilioni 4. Kwa hivyo kwanza napenda kuwashukuru sana wote waliojitokeza kutoa michango yao kwa ajili ya kuchangia timu za taifa, nikianza na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyeanza kwa kishindo kizito cha kuchangia shilingi milioni 500. Imetupa faraja, imetupa confidence kwamba tunaweza tukafanya mambo makubwa kwa ajili ya kuziandaa timu zetu za taifa na wawakilishi wetu wanaokwenda kuiwakilisha kupeperusha bendera ya nchi yetu nje ya nchi. Naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote waliotoa michango yao. Kwa kweli siwezi kumtaja mmoja mmoja, lakini kazi walioifanya jana, tumepeleka ujumbe mkubwa na mzito kwamba Watanzania wanapenda michezo na Watanzania wako tayari kuchangia michezo, wako tayari kuchangia mafanikio ya timu zao za taifa na wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kikubwa, na sasa hivi tunachokifanya pia ni kuandaa utaratibu mzuri wa namna ambavyo na Watanzania wengine watashiriki kutoa michango yao, kuchangia, kwa sababu jana tumezindua, lakini uchangiaji wa timu za taifa unaendelea.
Wakati huo huo, maandalizi yanazidi kupamba moto kule nchini Ivory Coast, na mwenzetu Philip Cyprian ameshawasili katika mji wa San Pedro na kushuhudia maandalizi mbalimbali yakiendelea kuelekea uzinduzi wa AFCON 2023 Jumamosi hii Januari 13.
Yote ni matayarisho kuelekea mashindano makubwa barani Afrika. Najaribu kupata namna ambavyo kumekuwa na ubize wa kuweza kupaka rangi katika kuta tofauti tofauti katika mji huu wa San Pedro, na kumekuwa na hivi kwa takribani muda mrefu sana, wakiwa wanapaka kuta ikiwa ni sehemu ya mapambo kama ishara ya ufanyikaji.
Zidi kuendelea kung'arishwa kwa urembo wa aina mbalimbali kuelekea katika michuano hiyo ya AFCON inayotarajiwa kuanza Jumamosi. Na sisi kama Azam TV tukuhakikishie kwamba utapata kila kitu kutoka hapa hapa. Tukitoka Ivory Coast hivi sasa tuelekee kule visiwani Zanzibar ambako mnyama Simba Sports Club atacheza fainali ya Kombe la Mapinduzi Jumamosi hii katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar dhidi ya mabingwa watetezi Mlandege Football Club kuanzia majira ya saa 2:15 za usiku. Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali ametamba kwamba timu yake wataichapa Mlandege na kutwaa kombe hilo.
Medi Apia Kagere, oh my, oh, ho, ho.
Lazima Mlandege watambue ya kwamba anakwenda kucheza na mnyama, anakwenda kucheza na Simba Sports Club, anakwenda kucheza na role model wa mpira wa Afrika Mashariki na Kati. Hata Mlandege wanatamani kuwa Simba. Kwa hiyo Mlandege anatamani kuwa Simba, anatamani kucheza na Simba. Kwa mantiki hiyo, tarehe 13 kunako uwanja Amani tunakwenda kuonesha ubora wetu.
Tunafahamu watajitutumua, watajikaza kama ndugu zao Singida, watajilisha amila na kuvimba, lakini yote kwa yote sikio halizidi kichwa. Sisi ni Simba Sports Club na tumekuja hapa Mapinduzi visiwani Zanzibar, tumetumwa ubingwa na wanasimba. Wanasimba hawataki kusikia stori yoyote ile, wanataka ubingwa, ubingwa tu basi. Sasa sisi tumetumwa na wanasimba, alafu eti Mlandege waje watuzuie, ni jambo ambalo haliwezekani hata kidogo. Tutawafanya vibaya kwenye fainali. Simba Sports Club fainali yetu ilikuwa jana dhidi ya Singida Fountain Gate. Huku kwingine ni mechi ngumu, lakini tunafahamu namna gani ya kushinda mchezo huo, na niwaalike wana Simba tarehe 13 saa 2:15 kunako uwanja Amani, twende tukafurahie ubingwa wetu wa Kombe la Mapinduzi. Lakini lazima kila mwana Simba atambue kwamba hii ni mechi ngumu mno. Kwenye mechi ya Singida tulicheza na Singida, tukacheza na Yanga, tukacheza na Mlandege wenyewe, tukacheza na Azam, kwa sababu hawa wote walikuwa hawataki twende fainali. Sasa kwenye mechi ya fainali tunacheza na Mlandege na Singida, Yanga pamoja na Azam. Kwa hiyo wale wote wanne ambao tumecheza nao kwenye nusu fainali tunakwenda kucheza nao tena kwenye fainali, lakini tutawafanya kitu mbaya, hawatakaa waamini, watalalamika tena kama ambavyo wamelalamika kwa Singida.
Wakati Simba wakijitamba hivyo, Mlandege Football Club wamesema wapo tayari kupambana na Simba Sports Club katika mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi Jumamosi, huku wakiwa na shauku kubwa ya kulibakisha tena kombe hilo kwenye ardhi ya visiwa vya Zanzibar.
Final. Galiwango! Mlandege is in the final yet again. And Charles Galiwango, the new player of Mlandege, has just sent them to the finale.
Wachezaji wote si wa timu, si wachezaji wa kimataifa, hata wachezaji wetu wa ndani wanajua ukubwa wa mechi ambayo tunaenda kukabiliana nayo na matokeo ambayo wanajua sisi tunahitaji pamoja na wao. Mwaka jana tulimtoa Simba na mara hii tunakutana naye fainali, lolote linaweza kutokezea, na vile vile tunaahidi kwamba tunaweza tukashinda mechi ile. Mashabiki waendelee na kazi yao ya kusapoti timu yao na wafurahie makubwa yatakayotokezea siku ya fainali. Hiyo ndio imani yetu kubwa, labda hiyo mipango ya Mungu ile hatukupangiwa, lakini imani yetu kubwa kwamba kombe lisiondoke katika kisiwa cha Zanzibar.
Ndio vizuri sana, na kwa sababu tulikaa asilimia nyingi tunawapata hawa Singida, kwa sababu naona kama ni wapinzani wetu, kwa sababu hawezi kufungwa mara mbili. Na katika maandalizi nasema tumekusudia, yani maana msimamo wangu mimi ilinipa kwamba kuja na Singida, kwa sababu Singida walikuwa wanaona kama hawakubali kufungwa, lakini ndio matokeo ya mpira na tunawakabili Simba sasa. Simba kwa kusema la ukweli, Simba ni timu kubwa katika Tanzania, na sana sisi Mlandege tumeingia katika ukubwa huo bado pia na sisi, na tuna leo katika partition yetu ya mazoezi tumefanya mazoezi vizuri na kwa introduce yani wachezaji wetu kuhusu wa Simba wanavyocheza, wanavyofanya na mashambulizi yao yakoje, na wameingia katika akili nzuri na tunajiandaa vizuri sana kwa mechi hiyo ya fainali na kucheza na Simba. Na kwa matumaini yetu makubwa sana na wachezaji wengi katika akili zao pia tumewajenga vizuri kwamba ushindi ni lazima, kwa sababu tunacheza nyumbani, uwanja mpya, rais wetu, na pia washabiki pia wanakuwa wengi ni wetu, sometimes inaweza kuwa ni wao kwa nusu nusu. Na katika mazoezi ya leo wachezaji tumewafahamisha vizuri, na tunaendelea na mazoezi kesho asubuhi tena saa 12 pia kuweka relax wachezaji na kuweka katika hali nzuri ili kupambana nao hawa Simba ya Dar es Salaam.
Na kwa upande wa mashabiki wa timu zote mbili wameendelea kutambiana kuelekea katika mchezo huo wa fainali itakayopigwa Jumamosi. Mwenzetu Jamal Abbas Dodi amekutana na mashabiki hao katika kijiwe cha Mapinduzi na hii hapa ni taarifa yake.
Hapa nipo Kariakoo. Hapa ni Kariakoo. Sio Kariakoo ya bara, hii Kariakoo ya Unguja. Kwani mimi nina mengi? Mimi sina mengi. Mimi ni mzee wa ngenga, nenda kupiga ngenga kuhusu fainali. Mlandege na Simba ndo wameingia. Kwa hiyo hapa naanza kuja kuchukua maoni. Kuna kijiwe fulani kipo pembeni hapa, kuna watu wameza draft. Sawa eh? Mimi haya ndio mambo yangu. Kwa hiyo naingia hapa kuja kuamsha mtiti. Jamani, fainali.
Fainali Mlandege na Simba. Sawa eh? Nani anafungwa?
Eh? Mmoja tu.
Nani?
Mmoja tu.
Mlandege anapigwa.
Wa kupigwa mmoja tu.
Nani sasa?
Sasa Simba anacheza na Mlandege ukaulize. Simba anacheza na Mlandege ukaulize anafungwa nani? Simba na Mlandege. Achilia mbali Mlandege.
Wanasema sijui ile mechi na Singida sijui dakika 800 sijui dakika ngapi zile. Si ndio mapinduzi, ndio hayo mapinduzi yenyewe au imekuwa?
Sasa labda ambaye hajui mapinduzi.
Maana mapinduzi ni nini?
Mapinduzi kwanza uwe huna.
Ndio mapinduzi hayo.
Alafu sasa pale unapoichukua ndo mapinduzi. Tumekwenda kipindi cha kwanza tumepigwa mpaka dakika 90 1-0. Mbili za nyongeza. Mtu anapiga utosi pap ndani. Unalalamika nini? Na ndo mapinduzi yashakuwa. Tunakwenda kwenye penalti ndo tarehe 11 Januari 64 kwa mapanga na mashoka papo watu wamechukua nchi yao. Wewe unanuna nini? Na nchi yao watu washachukua nchi yao. Wewe unanuna nini? Kwenu hatuji, msije. Kwenu walianza wangapi? Walianza wangapi? Baba mwenye nyumba Yanga kapigwa. Na sisi tukae tumwache Yanga kapigwa, tumwache tu hivi wengine. Ah, kisu cha roho, kisu cha shingo pap. Mapinduzi. Daima mbele. Ndio kesho kutwa daima mbele.
Wewe Yanga alivyotolewa umefurahia au umesikitika kwa nini ametolewa?
Na mtu mzima mwenzangu ilikuwa tukutane mimi na yeye finali. Kapigwa. He, tufanyeje? Sasa manake mpira ulikuwa umetoka, goalkeeper kadakia nje, ilikuwaje ikawa kona?
Ndio mapinduzi.
Ndio mapinduzi, na mapinduzi yenyewe kosa lenyewe. Hawa tumewanyongea nchi kavu. Mlandege tunaenda kuwanyongea baharini.
Na mimi ndo nakwambia vipi? Kwenye mapinduzi lile ambalo haliwezekani hapa linawezekana. Simba nakufa.
Huyu mimi namtetea yeye hivyo. Mtu mzima mwenzangu kapigwa tatu. Mimi nasema hii aibu. Sasa anayekuja nikimnyonga, nikimchinja, nikimburura, mradi mimi kupigwa huyu tatu, mimi sikubali.
Lakini
sikubali.
Anakutetea wewe, leo inamuuma.
Tatu. Apigwe Dar es Salaam angafika hapa tatu mimi nipo. Afu nikae kimya. Ah, siwezi hivyo. Mimi sifanyi. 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 Nitakufamie.
Bana, kijiwe cha mapinduzi Kariakoo hapa, mshike mshike uwanjani, Jamal Abbas Dodi, midfield bamia, midfield laini. Nilikuwa kidogo hapa na kula burudani kwenye kijiwe changu. Mimi ndo watu wangu hao. Anakwambia yote kayafanya kwa ajili ya huyu bwana kudhalilika. Kwa hiyo yote anafanya kwa ajili ya huyu. Na mapinduzi, maana ya mapinduzi ndo kama hivi, unamchukua mtu unamkana kidogo, unamminya chini. Yaani vile anavyoteseka, naonewa, naonewa, wananidhulumu. Ndo
mapinduzi hayo.
Mshike mshike viwanjani, Jamal Abbas Dodi.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Twende katika mapumziko, tutarejea. Asante kwa kuendelea kufuatilia Mshikemshike Viwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed. Mabingwa watetezi wa NBC Premier League Young Africans wametoa mapumziko ya wiki moja kwa wachezaji wao kabla ya kurejea mazoezini kujiandaa na mechi zijazo za mashindano mbalimbali ikiwemo Ligi ya Mabingwa Afrika. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe ameelezea programu nzima itakavyokuwa pindi watakaporejea kambini.
Kumalizika kwa safari yetu ya michuano Mapinduzi kwa mwaka 2024, benchi la ufundi limetoa muda wa kupumzika kwa wachezaji wetu wiki hii yote, hakuna training yoyote ambayo inafanyika. Inshallah next week tutakwenda kuanza tena mazoezi yetu kwa ajili ya kujiandaa na mechi za ligi, kujiandaa na mechi za kombe la Azam Sports Federation, lakini pia na hatua ya makundi ya Champions League. Wachezaji wote ambao hawatakuwa majukumu yao ya timu ya taifa wataripoti kambini kwa ajili ya kuanza mazoezi. Hapa tulikuwa nao kina Profesa Pacome, kina Yao Yao, kina Aucho ambao tayari wako hapa wanamalizia holiday yao, washamaliza changamoto walizokuwa nazo hivi karibuni. Then next week watarudi kwenye mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na ratiba inayofuatia.
Kama ilivyo kawaida kwa watani wa jadi Simba na Yanga, Ali Kamwe amezungumzia fainali ya Jumamosi ya Kombe la Mapinduzi ambapo ameitakia kila la heri klabu ya soka ya Mlandege akitamani iwafunge watani wao Simba Sports Club na kutoa kombe.
Kitu cha msingi nafikiri tuwatakie kila la heri Mlandege, waweze kuweka rekodi ya kuchukua back to back ya ile kombe. Ni timu nzuri, timu ambayo inaweza kushindana na timu yote ikapata matokeo mazuri. Neno langu ni hilo tu. Mlandege, Mwenyezi Mungu awajalie waweze kupambana na uharamia wote ambao unaendelea sasa hivi pale Zanzibar, waweze kupambana na vurugu zote ambazo zinaendelea, waweze kujiandaa kwa dakika 300, sio dakika 90, wajiandae kwa dakika 300, wawe na mazoezi ya kutosha, pumzi ya kutosha, kwa sababu wanaweza kucheza mechi siku mbili kama watu wasipokuwa makini. Kwa hiyo niwatakie kila la heri Mlandege kwenye maandalizi yao, na wahakikishe wanajiandaa vya kutosha, kwa sababu mechi itakuwa ni ya watu 11 dhidi ya watu 12 uwanjani. Kwa hiyo wana maandalizi ya kutosha sana Mlandege.
Baada ya kununua jezi ya kocha wa zamani wa Taifa Stars hayati Joel Bendera katika harambee ya kuzichangia timu za taifa za Tanzania iliyofanyika jana, meneja wa uhusiano na elimu wa mfuko wa PSSSF James Mlowe amesema katika maisha yake atajivunia sana kumiliki jezi ya gwiji huyo aliyewahi kuwa kocha wa timu ya Taifa Stars katika fainali za AFCON mwaka 1980 ambapo ilikuwa kwa mara ya kwanza Tanzania inashiriki.
Kiukweli niwe mkweli, mwaka 80 mimi nadhani nilikuwa na miaka miwili. Kwa hiyo siwezi kusema niliwaona wakicheza mashindano ya Afrika kwa miaka ile, lakini kupitia historia, kwa sababu kuna baadhi nimekuja kuwaona sasa nikiwa na akili timamu wakicheza kwenye level za vilabu, Simba na Yanga sana sana, kwa sababu ndio timu kubwa toka zamani tunazisikia na kuziona. Kwa hiyo hakuna mchezaji kati ya wale waliotajwa jana sikumsikia zake akicheza, lakini sio AFCON, wakicheza level za club. Kwa hiyo niwe mkweli kabisa kwamba mimi nilikuwa tayari kwenye ule mnada kupata jezi ya legend yoyote aliyeshiriki kuipa heshima Tanzania kipindi kile. Najua kuna majina yanayojitokeza zaidi. Tamtaja Peter Tino, ana sifa yake kubwa kuipeleka AFCON Tanzania mwaka 80 kwa goli alifunga ugenini Nigeria. Lakini pia utakuja kuona kuna mchezaji alijitokeza zaidi, Juma Pondamali Mensa, wanaomfahamu alikuwa akikaa golini, ni ngumu sana kuweza kumfunga, lazima ufanye kazi kubwa sana. Ni majina makubwa, lakini mimi najisikia fahari sana jana kwenye ule mnada kupata jezi ya mwalimu coach hayati Joel Bendera, kwa sababu yule ndio aliyekuwa kiongozi. Lakini yule mpaka leo inabidi atupe funzo kwamba walimu tunaweza tukawatengeneza local.
Wakati NBC Premier League na ligi ya Championship zikiwa zimesimama kwa muda kupisha kombe la Mapinduzi na fainali za AFCON zinazofanyika nchini Ivory Coast, meneja wa uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya Modestus Mwaluka ametumia fursa hiyo kufanya maboresho ya uwanja huo. Mwenzetu Kakuru Msimu ametembelea uwanja huo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Baada ya kusimama kwa michezo yote ya ligi daraja la kwanza, halikadhalika ligi kuu ya NBC kwa msimu huu wa 2023-2024, mmiliki wa uwanja huu wa kumbukumbu ya Sokoine ambao ni Chama cha Mapinduzi unaendelea kukarabati kuhakikisha kwamba unatumika kwa michezo yote ya ligi kuu, halikadhalika michezo ya ligi daraja la kwanza. Na hapa nimefanya mazungumzo na meneja ambaye ndiyo msimamizi mkuu wa shughuli za uwanja huu, naye si mwingine bali ni Modestus Mwaruka akielezea kuhusiana na ukarabati unaoendelea kwa sasa.
Tunaendelea na ukarabati kuhakikisha kwamba tunaikaribisha ligi. Sehemu zote ambazo zina ukorofi, zina matatizo, tunaendelea kurekebisha. Yaani uwanja uwe sawa kabisa. Kwa sababu pale sehemu ambazo tuliona kwamba kuna hitilafu, kama mvua ikinyesha basi maji yanakaa. Tuko kukarabati sasa kuhakikisha kwamba pale panakaa vizuri. Kwa hiyo ndio tuko, sababu ligi ikisimama maana yake tunakipisha sisi kukarabati uwanja wetu kuweka katika hali nzuri. Ndio kama unavyotuona sasa hivi tunafyeka kuangalia wapi penye matatizo, wapi pana mapungufu, basi tuweke kile kitu ambacho kijama, kama ni jani au ni mchanga, basi angalau uwanja uboreshe uwe mzuri. Na uwanja wangu ni mzuri kwa sasa, hakuna kipara hata kimoja, na nakaribisha timu zingine zote zije Mbeya kucheza mechi. Mvua inyeshe usiku, inyeshe mchana, saa 10 mechi inachezwa, maji hayatwami, uwanja wangu mimi bora.
Kulingana na Mwaruka, mara baada ya ukarabati huu kufanyika, michezo kadhaa ya ufunguzi kwa maana ya ligi daraja la kwanza, halikadhalika ligi kuu ya NBC itafanyika hapa, na mchezo muhimu ni mchezo uliohailishwa kati ya wenyeji Tanzania Prisons dhidi ya Singida Fountain Gate utakaochezwa katika dimba hili la kumbukumbu, ikiwa ni mchezo mwingine wa muhimu zaidi kwa Tanzania Prisons ili kuvuna alama tatu zitakazosalia katika dimba hili. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Tumekuandalia matangazo bab kubwa katika AFCON mwaka 2023 yanayoanza Jumamosi hii. Tafadhali usiache usiondoke katika channel zako za Azam Sports kuanzia vipindi vya asubuhi mpaka pale AFCON itakapotamatika. Jina langu ni Moses Mohamed. Hivi ndivyo ambavyo nakamilisha Mshikemshike Viwanjani usiku wa leo. Uwe na usiku mwema.